Jina naitwa Saidi Shabani Athmani, ni mchezaji wa Tandabui Sports Center.
Tumeambiwa unasoma shule gani na uko form ngapi?
Mimi nasoma Pamba Sekondari, niko advanced form 5
Kombi gani tusaidie?
CBG.
Kaongera sana. Okay, leo mko mcheza dhidi ya Pamba. Kwako imekuwa umejisikia vipi kwanza kucheza na Pamba, timu ya ligi kuu?
Kwanza tunashukuru Mungu kupata game kama hii na masinia na maprofessional ni wengi, sio wote wanapata hii nafasi, ni wachache. Kwa hiyo pia tunashukuru. Alafu kitu ambacho nijisikia ni vizuri kwa sababu imetupa opportunity, huwezi jua nje kuna nani au unacheza nani anakuona, kwa sababu sisi tupo kwa malengo zaidi. Ili tuwe kama wao inabidi tupate game kama hizi za kuonekana. Hilo ndo ninalojivunia mpaka sasa.
Kucheza dhidi ya Pamba, umejifunza nini hasa kipindi uko uwanjani unacheza nao?
Cha kujifunza kwanza ni technical. Wametuzidi technical, pia fitness, game fitness pia wametuzidi. Kwa hiyo hapa sisi kama sisi ni kuongeza jitihada pamoja na walioko wanaotusaidia viongozi watugee malezi bora ili na sisi tuwe kama wao.
Kipindi mnacheza na Pamba, labda uko mkipishana nao, unaona mmepiga pasi 10 5, unapishana nao, kwa unajihisi vipi kama wewe? Kwa sababu unacheza na watu experience kubwa.
Unajihisi furaha japo sio vizuri sana kwa sababu ukipishana nao, ukienda ukirudi kwako kama sio kona basi ni goli. Kwa hiyo kipo cha kujifunza, kwa maana hiyo nafasi wanazozitengeneza japo ni chache au zinaweza zikawa nyingi, lakini wanazitumia vizuri, tofauti na sisi ambao bado tunakuwa kwenye football tunajifunza.
Wewe ni mwanafunzi na unacheza mpira, umetolewa Morogoro mpaka huku, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Mchezaji gani alikuwa shawishi sana kucheza mpira hasa unamfuatilia sana kama role model wako?
Mchezaji namfuatilia sana wa Bongo au labda nje,
Taja popote, tuanze Ulaya huko ambapo mpira ulizaliwa.
hapo nampenda sana Thiago Alcantara.
Kwa sasa ni kocha pale Barcelona.
Thiago Alcantara sio kocha. Sio kocha, alikuwa Liverpool, sasa hivi akaondoka, ni kocha.
Ni kocha Barcelona.
Sasa ndo huyo mimi alinivutia sana.
Kwa hiyo unacheza kiungo.
Kiungo namba 6.
Turudi nyumbani hapa. Ni mchezaji wa Morogoro ndo anakuvutia au sio wa Morogoro?
Mchezaji wa Morogoro kwa mwanzo nilikuwa nampenda sana Mkude, ila kulingana labda na umri amedrop kidogo, sasa hivi namkubali Kagoma.
Kagoma. Kwa hiyo unavunja kuni sana, unakanyaga.
Mpira unapotaka unakanyaga, unapotaka una play.
Malengo yako wewe kama mchezaji, kama mtu ana malengo yake. Wewe malengo yako hasa ni yapi katika mpira huu unaocheza kwa sasa? Ufike wapi hasa? Kwa wengi tumeona wanaishia ndani humu. Wewe malengo yako ni yapi? Hasa pia unasoma, it means una option mbili mpaka sasa.
Sahihi. Malengo yangu kwanza mimi nije kuwa professional player. It means kwamba nisiwe hapa tu Bongo. Hata hivyo Mungu amesaidia, nimepata nafasi kwenye academy ya Bayern Munich ya Rwanda, nami nitajoin huko kipindi hiko cha usajili. Kwa hiyo na imani hapo ndo malengo yangu atakapoanzia. Sitokubali kurudi tena nyuma, kwa sababu hata wanaokuja Bongo wengi wageni ndo wanaonyesha tofauti na walioko ndani. Kwa hiyo na mimi natamani nicheze nje ligi kama ya Spain, La Liga.
Okay, sawa, hongera sana.
Sasa.